Nini? Usi wazalendo, tuwe na umoja, tuwe na upendo, na ingine neno tutoshe boga, tusiparamie batu ya kukuzitia miaka na sana dakika. Ukishaparamia mkubwa kwako, uyuwe ni laana yeno unapata. Hata muvita utaendea riske kupoteza maisha yako juu ishavamia mtu mwana anakuzitia miaka. Iko tuko tunapiga watu ni raha, lakini tuye kama ni mikoshi tuko tunabeba. Sie tuko bapambanaji. Mimi Makanaki hawezi nitia mpiro ya ovyo, moto nitia mpiro ya operation. Sasa weye maana mzalendo ni vita. Sasa tunakuwa tunapiga bazee maaji ya bazee makofi na kunyang'anya telefone ya $1. Kisha unabeba kifua mvita. Ndugu yangu utabakia mvita. Ile nawaambia Mungu wa mbinguni na wanabii. Tutabakia mvita na tutabakia tunasema biko wanaturoga. Kumbe ulijiroga wewe mwenyewe. Message ya pili kuhusu sisi wazalendo tunavuma sana na bamalaya mubirondorondo mubunganda. Tujimaîtriser ile kitu Mungu anakatala sana. Hatuwezi fichika neno Mungu anasema. Mungu anasema tutoshe boga, vita sio vyetu, vita ni vyake, lakini tupigane vita. Unakuwa unapata mili fra pale uzie kwanza bibi yako mnyumba nguo, unaanza beba mule umbambaraka. Kisha ufike kwako, oh, bapatie chakula. Sasa wewe uishacho na imea kule. Bibi yako mnyumba unamwacha swati. Kisha ukie mlomba rasio. Si unapenda tu fujo na mwanamke mnyumba. Ile Mungu hawezi penda, ile ni kikwazo. Uisha kwaza watoto kule na mama Mungu. Kisha unakia leta fujo ya njala. Unajiita general, unajiita colonel. Iko huzuni sana. Kumbe na ndio ile napenda kuzungumza kuhusu kwanza hiyo mambo. Mungu anasema tushimame, tutoshe boga, tupigane vita. Si FARDC hatupangii vita. Na hakuna sana dakika itatupangia vita. Hapana, hakuna siku na saa. Tushimame tupigane vita na ile upumbavu yetu, welewele yetu tunakuwa nayo. Tutumikishe ile welewele yetu kule. Si hatuko ima nkoro yao kama ya wapi. Bile ni vyao. Hakuna mwenye alituangaje. Mungu ndiye alituangaje. Ankoro kwanza waambie kwanza Wanyarwanda waende kwao, ndio tuingie sasa mambo ya mankoro waye pia watembee. Hatuko mzuri. Tabingilia zaidi kule, hakuna mwenye alifukuza mwenzake. Mwenye alikaza rondo alibaki hapo. Kiki kama iko nani mzee maire de la ville kama iko kwa magonjwa, hakuna mtu alimzuia. Hata mimi nilipigwa frappe mbili za matelefoni, akishafika hapa mimi ndamfunga. Nikalomba nimero zake, nikamwambia mzee uko mnini? Wewe kuya useme kwenye tutashukia, mimi ndakuwa kwanza kwenda kupokea. Kuya hapo. Kuya hapa. Achana na ile mambo ya giza. Na ule mwanangai anasema vya bafulero vya bavira. Kama anasirika kamate kamba juu asikuwe tena na bisikii. Baba na mama ni watoto ya mapasa. Tuachane na vile. Kila mtu yuko na baraka zake na neema yake. Kama mwenzake kule kwa magonjwa, Mungu ambariki atajalia. Naye mwenzake yupo hapa vile Mungu angali namwacha hapa mfanyizie kazi. Ndio baraka zile. Sasa naye angekimbia tungesema nini? Wote walikimbia. Alikiaka anatutafuta mwile masasi. Alinikutanishaga kule ku Regie des Eaux kule mzee mwile masasi. Nifanye hai, nifanye hai. Nikamwambia usiogope, hakuna mtu atafika hapa. Mungu alikataa. Ikala pale, hakuna adui. Na nikatembea humu tukafanya masensibilisation humu. Roho koko marosa ugonjwa. Wengine wakakimbia na leo wale wote walikimbiaka, tunashukuru Mungu wote wanakuwa hapa. Sasa kiajabu sasa tena sie bazalendo tunaanza violer tena watu yetu. Tubadilike. Kama mimi Makanaki leo naitiwa Makanaki ni ule kiongozi na mtaga ule. Bale balinilea sana mpori bale. Depuis tuko na mzee na Kabaka. Rukumeta alikia mkazi, nilimpokea mimi mkazi, nikampangilia brigade mimi. Nikabatia wote na namtaga kama mtu wa birode yake. Na gati kama vile stua wa kwake. Bakajenga kwa madema pale ya kwao. Na leo gisi tuko hapa. Unaona kama kazi hausikika sekusi, manake pale hakuna mafanikio na hakuna baraka iko pale. Na kama uko na neema, sherti bakuwe kasekuse kadogo. Juu baraka za mtu ndo sekuse yake. Basi na leo kama watoto nao wanakomala, wanapasha komala.
Landa Bangweko pale ni kijana wa local defense wa kiongozi Jean Lubi. Kuruni yeko pale ni kiongozi wa Rene Tongwa. Leo nabo ni viongozi. Tunabasi sana adabu ikuwe kwa baba yako. Tunabasi sana tuheshimie mama yetu na baba yetu. Na sisi tubaheshimie kama vile baba yetu, juu na sisi tunakuwa bazee. Na tunakuwa bazee wa kukimbia na kupigana vita. Tungali tunapambana tu, tuyaitika returu ingali. Mo, na ndo ile napenda kusema tuheshimie bazee yetu. Bazee yetu ni hapa. Hauwezi kuwa general ungali unaenda piga mtu mpiro yake juu ya emio franc congolais. Iko huzuni sana. Ungali naenda pigana na franga petroli mpiro. General wala tujijui maana general. Tuikale chini umoyo mwako naambia mwenzake repetition masikio biko hivi general eko hivi. Kimo yangu mimi Makanaki ningeenda fuata hii miomba barabara. Hii telefoni ni ya kazi gani? Eh? Tujikomporte kama wanaume. Tujikamate kama wanaume. Tuisha kwa mara, tuisha kwa na sina watoto. Tuma mtoto mmoja pale kwenye hatari. We kwanza piga kwanza maki hata ya 5 minutes pale. Ule mtoto ndiye atakuletea raporo. Kama unaenda manake kuko kashida kama kali keneka natuma unashimama. Lakini ile kwenda kubiroka upige watu na ushimame useme hakuna mtu mwenye atakia ni shota hapa. Mungu ndo abashotaki. Hapana wewe mwanadamu. Mie Makanaki nikishasema hakuna mwatanipanda eko na kwanza Mungu tujiretire na maparole. Meya ikala pale aona deni ya mtu. Kama yeye mwenzangu atakuya karibu sana tutumike kazi. Tunapenda kazi iendelee. Ila mambo ya kifulero na Bavira mwene anapenda ile mabetizi aende ajitie kumuti akufa sikuwe tena najisikia. Hatupendi ile masikio yetu. Kukazi ya operation meya anagusa sana kuvita. Msiwazie kama bazalendo biko hapa, aseme ndo bazalendo, hapana. Hatuwezi enda sie wote, ile ni ndoto ya Farao msahabu. Hata baseme Makanaki toka na basoda hata nini, hatuwezi toka sie wote hapa. Basoda biko wanapigana kule. Hakuna operation kwa kule ngambo za kule yulu ngambo za Bukavu. Banani walikuwa hapa katikati. Eske watoto biko kule bwana? Mnajua blessing ngapi zilishuka? Na leo saa hizi wengine tena biko wanapanda. Uliza mweneko na mafamia kule Marubarika mawapi. Biko wanapanda kwa operation. Si hatuwezi ogopa bihuhua. Banakuya Minembwe, banakuya Chiko Centre, batashukia hapa. Wewe na mwenyewe waonesha njia mzuri, aende aoneshe njia ya kushuka. Wala wazee wanasababu njia. Wala sababu wale babiana wanayala mwile mapori kule ni vipopi tu Mungu aliweka amina. Bapime. Batie kilolo matako ya kobe. Batie bapime pale. Si njia ziko wazi, si bashuke. Kitu tu yene kwa FARDC tuko centre kama ita renforcer tu basoda munition ndio tuko nayo si besoin. I renforcer tu. Kuni ngeko hapa, Reneko pale, na Landa Bango biko pale, ndo maeneo ya makikozi kule. Pale ndo batu banayua ile eneo na mtumbu na chini na yulu. Na zinafungwa. Jana lube kwa hapa, Ilunga iko hapa. Banayua ile njia yote jinsi niko pale. Niko pale Kitumbu. Batoto biko pale, Kagogo kule kote banayua. Njia zote zinafungwa. Masango yote inayala. Mwe si atuyapata ma information basi soda yetu iko kwa position, mnasakia panike watu hapa jua mwange maya bugali. Mwachane na vile tusiko napata ma message ya kienyeji. Tunakatana vile. Hatupendi message ya marezo sosio juu mlijua ma Francais na Kiingereza ya mrefu hatupendi. Sisi ndio tunafunga njia. Ule adui mwene na jihadi. Apige risasi pale kwa kilima afike hapo. Mtoshe ile ni ndoto ya Farao papa. Mtoshe vile. Ila tuna si wenzetu tutembelee kwa mipango ya Mungu. Tuache ile maluyenge ya mambaraka. Kama utatongoza kuwa na mwanamke umoya, lakini hapana bambaraga zaidi, utapoteza maisha rapidi. Hapana kuvamia watu, kuiba watu, utakufa rapidi. Ile ndio kitu napenda kuambia. Neno nafuatisha pale. Abayagusa hapa Katogoti, hapa nani Kamanyola, aseme ndio atupigane vita. Eh bwana anamtaka bwana kiongozi nani? Tuko tunapigana vita. Vita iko sehemu zote kuna. Tungekuwa tupigane na tungekuwa tuko mkazi. Adui kama iko hapo. Lakini kupitia Mungu ni ndoto ya Farao. Kupitia Mungu ni ndoto ya Farao.
Ile nawaambia tuwe tuna upendo, tuwe tuna umoja, tutoshe mambo ya makabila, tutoshe mambo ya nini. Naenda kupaje ya Zembe Zembe. Mie ni ndugu yangu. Mumo wote hapa kuna watu balilase kama bache M23 ingi. Basi nyanyasi. Ni bongo ni kweli? Eske si atu bayu? Nani mwe balifunga? Shetani wake na Mungu wake ndio alimtuma sema vile. Sie bache tu M23 ingie. Sasa mwana alisema M23 ingie, akukimbia. John alikuwa na chuma akabakia hapo. Na leo pamoja biko hapo. John na baya bafunga. Balikuwa wanawazia kama ni ile marshi ya 96. Ile tu mlongo alibaka tu watu na ndolo lote. Kumbe mara hapa Mungu alibloke mlongo ngambo moya kaidevi. Tuachane na vile. Tuachane na vile. Zembe Zembe alikuwa anauzisha petroli hapa. Hapa iko narangua mabido ya petroli kwenu hapa Kakungu hapa. Mie ni ndugu yangu mimi. Mie ndio nilikuwa wa kwanza kumbeba mpori. Niko na mtuma mabiskuti mangongo ananipandishia. Huyu Petit Zembe Zembe huyu Florenti. Nampatia kiano moja tungali mpori atokaka Amerika. Namwambia huyu ndo natumika naye. Mwisho anafungisha ule kiana na mbeba fulani. Nilisikia mbaya sana. Na sisi viongozi tujikomporte, tusikuwa tunafuata pepo. Mimi namfuata, natuma jamaa yangu kwende iko. Anauza vioski hapa na magari, anaenda anaoa bibi yake, anauza gari ndani parcele Burundi, anakimbilia kule. Anafika hapa. Hapa kuchoka yeye makanakio kutafuta, anafika kwa jamaa hapa kwa baba Kasimbira. Tunakaa nawaambia hapana, mwambia kuyo. Nika nasema usimguse. Usimguse, umwache umuoneshe tu kweli. Nikamuonesha kaenda Burundi, akakimbilia Nord Kivu kule Goma. Goma akaanza kutumika na wazalendo wa kule Goma. Mtafuata pepo yende tabazika. Kule Goma akakorogana na wazalendo na kuwa mbutrêtre na M23. Kama nasema bongo, Mungu na shetani ni stoki hapa kumlango. Bakamkimbiza kule, bakamtafuta. Huyu peti yangu Zembe Zembe. Abakumtafuta. Leo akaenda fika Nord Kivu. Mimi sipendaki mtu akuleta madesordre tatu mwingine. Kama mzee alikuwa na pesa alimpatia nazo. Alimletea nazo. Yesu alikuwa anaenda kudanganya watu, anakia danganya watu. Yeye kuna sitosha wapi? Iko na kazi gani ya kupatia watu? Desa mile desa mile. Iko nayo wala sa mile sa mile. Ataenda hakikisha kazi yenye iko nayo. Bana mkimbiza na kuya kutenda na Burundi ile tutaambia huko wataanza kufungwa na Burundi. Tuko tungali na sauti ya kusema wanatusikia.